Lengo kubwa la kuweza kukutafuta ni hasa kupata ukweli halisi, kwa sababu kuna tetesi kwamba kuna tamasha kubwa ambalo linakwenda kufanyika hapa Geita ambalo linaitwa Usiku wa Msanii. Sasa kama mdau wa sanaa, kona tukutafute ili utupe ukweli, kwa sababu tunajua kabisa kama jambo hili lipo, basi wewe pia utakuwa una ukweli juu ya hili swala zima la Usiku wa Msanii.
Ni kweli tuna maandalizi ya tamasha la usiku wa msanii.
Ndio.
Tamasha hili ambalo tumepanga kulifanya nafikiri mwezi huu Mungu akitujalia. Kwa hiyo tumejipanga kama wasanii kuhakikisha kwamba tunakuwa na siku yetu maalum ambao ni usiku wa msanii. Kwa hiyo usiku huu utakuwa na lengo la kusapoti wasanii waliofanya vizuri katika game. Lakini kabla ya usiku wa msanii tutakuwa na mashindano ya sanaa za aina mbalimbali. Tutakuwa na madancers, waigizaji, waimbaji wa Bongo Flava, ngoma. Kwa hiyo zile sanaa ina maana watafanya michuano. Baada ya kufanya michuano basi usiku utakuwa ni kwa ajili ya kutoa tuzo kwa washindi wetu wazuri, na ndio maana tutasema kwamba ni usiku wa msanii. Kwa msanii ambaye atakuwa amefanya vizuri, siku itakuwa ni siku yake. Kwa hiyo tumejipanga na tunaendelea kufanya maandalizi ili tuweze kufikia siku hiyo ya usiku wa msanii. Nafikiri mambo mengi tutayafanya vizuri. Pia ni kuwafahamisha wakazi wa Geita kwamba kuona kazi za wasanii mbalimbali, kuhakikisha kuona kwamba wasanii wetu kumbe wana uwezo wa kufanya kitu kizuri ama vitu vizuri ambavyo pia vinaweza vikatoa elimu kwa jamii, vikashawishi jamii, vikaonya, vikafundisha na mambo mengineyo.
Labda mdau wa sanaa angetaka kujua labda ni msanii labda hayuko Geita mjini lakini yupo Geita katika mkoa wa Geita, angetaka kujua labda utaratibu labda wa kuweza kujisajili, lakini pia kwa mdau wa sanaa aliyoko Geita ambaye labda anapenda kuisapoti kazi hii, mwingine angetaka kujua labda pengine hiyo usiku kutakuwa labda na kiingilio.
Ndiyo tuseme kwamba tutakuwa na kiingilio, lakini kwa sababu ni mwanzo wa maandalizi, nafikiri taratibu zote tutazitoa rasmi tarehe itakapokuwa imewadia, tutakapokuwa tumeona tumefikia hatua fulani. Lakini mpaka sasa bado tunashughulika na wadau ambao wataweza. Ni kwamba taratibu zitatolewa rasmi ili namna gani ya kuweza kushiriki, lakini pia kiingilio lazima tutaweka kiingilio kwa upande wa wadau watakaoingia kushiriki pale, na wasanii namna kushiriki tutatoa taratibu, kwa sababu tuko kwenye process za maandalizi. Kwa hiyo tunaandaa nani, tukishakamilisha baadhi ya taratibu zetu tutatoa taarifa rasmi, nafikiri tutatangaza kwenye vyombo mbalimbali. Lakini kwa sababu umesema kwamba umesikia na unahitaji kujua ili na wengine wajue kwamba kuna hili zoezi la maandalizi, basi ni kweli usiku wa msanii upo na tunafanya maandalizi hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo na kumfanya msanii wa Geita kuwa na thamani na aliyoko mbali, kwa sababu hatutofanya zoezi hili kwa msanii aliyoko Geita mjini tu, tutafanya zoezi hili kwa wasanii wote walioko ndani ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo popote pale walipo wasanii, kama ni wilaya zote, ili swala basi liwaguse ambao wanahitaji kushiriki, mwenye kipaji cha kuimba, kuigiza na sanaa zinginezo, waanze kujitokeza kwa ajili ya maandalizi, kutoa majina yao, ushiriki wao. Lakini nitoe tu angalizo au nitoe namba za simu kwa ajili ya maandalizi. Namba za simu ni kwa ajili ya kupata taarifa zinazoendelea. Naomba wapige 07 53942388 watapata maelekezo na tutatoa kwa vyombo vya habari mbalimbali ili waweze kujua taratibu za kuweza kushiriki. Mimi niombe wadau wajitokeze kuwezesha usiku huu wa msanii. Tunatafuta wafadhili mpaka sasa ili waweze kutusapoti tupate kufanikisha hili zoezi. Kuna mahitaji muhimu ambayo tunahitaji. Tunataka tumpe msanii wa Geita thamani. Msanii wa Geita aonekane kwamba yeye ni nani katika jamii ya Geita. Kwa hiyo tumefanya hivi makusudi. Na si mimi tu, niko na mwenyekiti wangu wa bodi ya filamu wilaya ambaye ni Thomas Dime, kwa jina lingine tunamuita Ras Das, no, sio Rasi, Dasi. Na mwenyekiti wangu wa mkoa wa bodi ya filamu ni Rasi, na niko na wajumbe wengine ambao tutashirikiana nao, maafisa utamaduni, kwa sababu hiki kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya mkoa mzima na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaikuza sanaa ya Geita na kuipa thamani ipasavyo.
Mimi nashukuru sana, nikutakie kila laheri na maandalizi katika hili jambo ambalo kumbe ndani yake lina ukweli.
Okay, nashukuru sana, ni ukweli.
Na nafikiri ukweli huwa hujifichi kama nilivyokueleza. Tuko kwenye maandalizi, tutatoa taarifa rasmi pale tutakapokuwa tayari kwa maandalizi yetu.